Sisi tukutane, tukubaliane, kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaopinga maendeleo, nyinyi mnaopinga housing, nyinyi mnaopinga SHA, nyinyi mnaopinga ile model tuko naye ya kusomesha watoto wetu, mpango wenu ni gani? Tumeelewana jameni? Na mimi nimesema hivi, tukimaliza hiyo mjadala, ile tutakubaliana nayo, ile economic development tutakubaliana nayo, ile development ya Kenya tutakubaliana nayo, tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna mtu tena ataturudisha nyuma. Nyie mnanielewa? Saa hizi sisi ni nchi ambayo tumejikaza. Sikizeni my friends, kuna watu walikuwa wanafikiri ya kwamba mambo hayawezekani Kenya. In the last 4 years we have demonstrated the potential of this country to grow and to solve its problems. Miaka 4 iliyopita wakati tulisema mambo ya housing, watu wengi walisema hii housing imezungumziwa miaka 30 haiwezekani. Leo katika taifa letu la Kenya, nyinyi ni wazee wa vijiji, hakuna sehemu ya Kenya huwezi kuona alama ya housing. Kila mji tuko na program ya housing, kila sehemu tuko na market. Watoto wetu tunawajengea hostels in every part of the Republic of Kenya. It demonstrates to you the potential of Kenya kwamba inawezekana.